Kutoka kwa viongozi wa bodi ya ligi waliokaa pamoja na TFF, atalimwa fine milioni 5 na atashushwa daraja. Kwa Yanga walikuwa haepuki hilo, lakini amepetiwa petiwa. Huyu hapa tunaye hajashushwa daraja. Leo hii anasema apeleki timu uwanjani. Kama hatapeleka timu uwanjani, Yanga hii ya kushushwa daraja inaenda kumgonga, na hii ya kulimwa milioni 5 inaenda kumgonga, na Simba ataenda kupewa pointi 3 kwa sababu mechi itakuwa imetangazwa tarehe nyingine. Kwa hiyo hii sarakasi ambayo inachezwa sasa hivi na watu wa Yanga, wafahamu ya kwamba unapomtendea mtu jambo baya, iko siku itakurudia. Sababu kuna mambo mengi sana hapa nyuma. Rais wa TFF alikuwa anahojiwa na Baruan Muhuza kama rada, ilikuwa kwenye kipindi cha Nyundo wa Baruan Muhuza. Rais wa TFF akaulizwa, akaambiwa wewe unasema wewe ni, wanasema wewe ni Coastal alafu wewe pia ni Simba. Karia alichojibu akasema kinachoangaliwa ni integrity, accountability, transparency.
Naam.
Yaani kiongozi ambaye ana weledi, kiongozi ambaye ni muwazi, kiongozi ambaye ni mwajibikaji. Unanielewa vizuri?
Naam.
Anasema pale haiangaliwi Simba wala Yanga. Akasema mnataka mpira uongozwe na watu wasiokuwa wanajua mpira. Kwa maana leo Gidabudai aje aongoze, mtu wa riadha aongeze mpira. Kwa hiyo Simba na Yanga hakuna mtu ambaye, hamna mtu ambaye anaweza kaongoza taasisi yoyote bila kuwa na uchembechembe wa Simba na Yanga. Hakuna, hayupo. Kwa sababu watu wote hao wamekuta Simba na Yanga.
Hakuna, lazima kila mtu awe na timu.
Kwa hiyo lazima usimba usimba upo, uyanga uyanga upo, lakini cha msingi ni kusimamia misingi na kanuni na taratibu ya kuendesha shirikisho la mpira. Na ndio maana leo shirikisho ndio linafanya vizuri sana. Rais wa TFF muda wake amepata mafanikio makubwa sana. Hao Yanga wanaosema leo hawaitaki bodi ya ligi ndio Yanga walio na kamati yake, ndio
Na kamati yake ya utendaji tena.
Yanga waliompongeza Mguto pamoja na CEO. Ndio Yanga waliokuwa kila wakati wanawashukuru TFF kwa mazuri ambao wanawafanyia. Wanaingia udhamini na GSM, wanataka kudhamini mdhamini mwenza ligi nzima, kwa maana vilabu vyote. Yanga wanachekelea. Unanielewa vizuri? Kwa hiyo ukijaribu kuangalia Simba walijingoa, walijengua kwenye hilo sakata, wakasema si hatuwezi kufanya biashara.
Ndio.
Lakini TFF mikataba ile ilisainiwa kimya kimya bila watu kujua, haijatangazwa tenda, watu tu wanaitwa bwana, kuna 1 2 3 4 5, vitu vinapelekwa, hata watu wa media wenyewe tu mlikuwa hamjui chochote. Mambo yanapelekwa hayo yanaondoka. Kwa hiyo TFF walikuwa wanawalea Yanga kimayai mayai, kuna mambo mengi wameyafanya. Leo hii Yanga sasa wanataka kuwapanda TFF kichwani kwa sababu kuna mengi walikuwa wakiyafanya huko nyuma. Kwa hiyo kwangu kanuni zitumike kuamua mambo kuliko miemko, lakini pia kuliko uungwana ambao unasemwa. Tumesikia mambo mengi sana kiungwana. Simba wamemsajili Lameck Lawi.
Naam.
Lameck Lawi tayari ameshatangazwa kama ni mchezaji wa Simba. Kesho yake Coastal Union wamemchukua mchezaji wao, wanasema mchezaji wetu ana mkataba, wamesharudisha hela za Simba. Kwamba Simba walichelewa kulipa pesa za Lameck Lawi. Sisi tumeamua kurudisha zile pesa. Baadaye Simba na Coastal wanaingia kwenye msuguano, bodi ya ligi wanaingilia na kamati zake kwamba busara itumike, mchezaji acheze, na FIFA haitaki mchezaji abaki bila kucheza. Leo Lameck Lawi ile kule issue ya Yusuf Kagoma, Yanga na Simba. Kagoma amesha saini Yanga, amesaini Simba. Kule kamati inasema busara itumike. Kwa hiyo swala la busara imekuwa la busara, la busara, la busara. Sasa kama busara imetumika huko kote, hii ya sasa Yanga ambao wanataka hizo point 3, hizo point 3 wanazitaka kwa njia gani? Ndio maana najiuliza kwamba wanapotaka kwenda kule kasi wana uhakika wanaenda kutoboa? Unatoboaje kama hujamuona mtu yoyote pale wa TFF, wa bodi ya ligi, hujamuona mwamuzi yoyote pale? Unatoboaje? Itakuwa ni kuchezea pesa. Kama wana pesa za kuchezea sawa, waende.
Kama alivyosema yeye itakuwa ni kichekesho.
Na itakuwa ni kichekesho kweli sana. Na Simba ametulia. Wewe umemwona Simba ameongea?
Simba ametulia, anasubiri haki.
Ana habari. Ana habari. Simba anaamini yeye ametulia zake na yeye hajakataa kwenda kucheza. Bodi ya ligi ndio ilisema hivyo, kamati ilisema wana mechi ndio itaahirishwa. Jana Ahmed Ally wanamvaa mashabiki wa Yanga, wanamuongelesha, yeye amenyamaza tu, aongei na mtu, ajibishane na mtu. Mpaka mashabiki wa Yanga wanaona aibu, wanaambia mimi nakukubali sana semaji. Hapo ameshamsema semaji, amenyamaza tu. Kwa nini? Yeye anajua kamati inaendelea kufanya kazi yake. Kwa hiyo kwangu naweza nikasema kwamba Yanga kama wanajiamini, wanaamini, wana uhakika watapata haki, waende kuliko kuongopea mashabiki zao. Na hawa viongozi ndio wanafanya mashabiki vichwa viwaze kuwapasuka hapa mtaani.
Naam.
Kwa maana mashabiki wanaamini viongozi wao wanachokifanya ni sawa na wana uhakika watapata haki yao.
What if kama Yanga hawajapata hizo pointi tatu na walishasema hawapeleki mechi timu uwanjani, siku ya dabi wakapeleka timu uwanjani, mashabiki wa Yanga watawachukuliaje wale viongozi wao? Kwa sababu to me naona kabisa dabi inachezwa. Yaani hapa Yanga wanatikisa tu mtu, wanatikisa zao kibiriti, ila dabi watacheza. Haya, na siku
Makamu kaongea huko. Makamu kaongea huko.
amesema, lakini mwisho wa siku dabi watacheza. Dabi utaona kiongozi, atakuja kiongozi pale mkubwa wa nchi anataka ndo awe mgeni rasmi, unapeleka timu upeleke?
Alafu sasa hivi kwa kibaya zaidi na jana, kibaya zaidi na jana pia ameweza kuongea na akasema kwamba sio muda wote wataendeshwa.
Utapeleka? Dadi. Dadi.
Arafat Haji
Haya, amesema Arafat Haji
baada ya kuitwa Meo.
amempiga rais wa TFF, anasema utatuongoza lakini hautatuongoza muda wote, utatuburuza lakini hautatuburuza muda wote. Sawa eh? Alafu Kuchina akasema ogopa sana maji yaliyotulia, yana kina kirefu. Sasa hapo ukimpeleka popote kisheria atakufunga, atakwambia no, sijamsema rais wa TFF. Lakini sisi tunaenda na biti. Biti iliyopo kwa sasa ni biti ya TFF na bodi ya ligi na Yanga wanataka pointi tatu. Kwa hiyo sisi tunahamisha hiyo ya kwako kwenda kwa rais wa TFF. Amekuburuzeni, sio? Amekuburuza lini? Ameshindwa kunyooka, angenyooka anafungiwa. Ndio maana Manara akaenda pale kuongea.
Anawaambia waoga viongozi wa Yanga, ndio maana akawasemea.
Manara amewachachafia viongozi wa Yanga, na Yanga mimi nishangaa hawajatoa tamko hadi leo. Unajua Yanga bwana, mwisho wa siku tunaonekana wabaya, mimi kuna watu wananiita chawa wa Karia. Mimi Karia hata hajawahi kunipigia simu. Hata anijui kwanza. Karia anijui. Ila tu ni mzalendo nilioamua kutetea. Lakini pia ni mzalendo ambaye nimeamua kunyooka. Leo hii wewe unamsema Karia, Manara, who is Manara? Yaani Manara yeye ni nani kwenye nchi? Wewe muulize Manara kwenye mpira hiyo ni nani? Hayuko First League, hayuko RSL ligi za mikoa, hayuko Championship, hayuko kwenye ligi za wanawake. Yaani hayuko kokote. Hayuko kwenye timu za walemavu, hayupo. Hayupo kwenye timu wale Tembo Warriors, labda msemaji wa Tembo Warriors. Sijui naelewa vizuri, hayupo kote.
Ndio.
Leo anaenda kujaribu kumtusi rais wa TFF. Mike kibao pale anaongea with authority, anaongea with legitimacy, anapaza sauti pale, anashupaza shingo kama kaumia sana. Manara kwanza hajawahi kuwa Yanga, anaumiaje? Hajawahi tu kuwa Yanga yeye mwenyewe.
Hii kama hii.
Kauli zake zinapingana sana. Alivyokuwa Yanga alisema hatutaenda kulaumu TFF. Sisi Yanga hatuna desturi ya kulaumu TFF. Sisi hatulaumu waamuzi, sijui nini na nini nini. Leo anaongea haya. Unajua alisomea propaganda. Sasa ile propaganda sehemu ya kuapply hana hiyo sehemu ya kuapply, hana hiyo kazi. Sababu alienda kusomeshwa na Chama cha Mapinduzi kipindi hicho ili aje afanye mambo kazi yake vizuri. Sasa leo kwenye mpira hayumo. Huko ambako alisomea propaganda hayumo. Sasa hiyo propaganda yake ataiapply wapi? Ametafuta kaupenyo kadogo akapata na hiyo guts bana, ukipata muda wewe ongea, pasuka. Chuma kimeenda kuongea, sasa ameenda kupiga propaganda ya kukosea. Rais wa TFF ni taasisi. Rais wa TFF ni taasisi, ni lidude. Likonvoi ni kubwa mno. Hapaswi kusemwa na mtu aina ya Manara. Kwa sababu hayupo kwenye tasnia. Hayumo. Ni shabiki kama mashabiki wengine.
Ndio.
Leo anaenda kusema Rais Karia eti ameitusi sinema, amewatusi kina JB wa sinema zetu. Anaelewa mantiki ya Karia alichokisema pale. Alisema hao wanaofanya fanya mambo yao wakacheze sinema zao.
Wanaita michezo kama ya sinema.
Sasa michezo kama sinema ni kama sarakasi, maigizo, kuigizia igizia vitu ambavyo havina uhalisia. Hajasema sinema zetu hiyo ambayo yeye anaisema yeye. Anataka kumchonganisha Karia na Azam TV, watu wa sinema zetu. Lakini hajasema mambo, yeye amesema wakacheze, wakafanya maigizo yao huko. Hataki ya mambo ya ajabu. Leo watu wamechukulia bango ile eti ndio agenda, lakini mwisho wa siku anasema rais hapaswi kuitwa kwanza rais wa shirikisho na inabidi jina lake lianze na R ndogo. Pale tu ni sabotage, yani amemkashifu lakini pia amehujumu taasisi. Kuhujumu taasisi maana yake sabotage ni hujuma. Kuhujumu, yani kuongea jambo lolote ambalo litaenda kushushia hadhi taasisi fulani au litakaloenda kushushia hadhi mtu fulani mkubwa katika nafasi yake. Leo Haji ameyafanya haya. Nobody's talk. Watu wengi tu wanamsifia, wanampongeza Haji, lakini Haji amekosea, amemkosea mamlaka.
Na amemkosea rais wa TFF. Kafanya mambo mengi ambayo leo ukimpa Haji afanye hawezi. Katika utawala wa Rais Karia, ligi yetu ilikuwa na wachezaji watano tu wa kigeni. Rais Karia amepush, ameenda hadi kufikia wakaja 8 hadi 12 sasa. Katika hao wachezaji wa kigeni Yanga wamenufaika sana. Wamefika hadi finali ya CAF Confederation, Mayele anapiga goli 7 ndio top scorer wa CAF. Yanga amenufaika na wachezaji wa kigeni. Haya, Simba amenufaika. Lakini angalia namna ambavyo ameupeleka mpira wetu mbali. Katika miaka yake mpaka sasa 2019 AFCON timu ya taifa, 2023 AFCON Cote d'Ivoire, 2025 Morocco, bado CHAN. CHAN ameshaenda mbili mpaka sasa, na hii hapa ana host hapa Tanzania na Kenya na Uganda. Bado kuna AFCON 2027. Yaani ukijaribu kuangalia utaona mafanikio yake. Amejenga vituo vya vipaji pale Kigamboni, kule Tanga. Mechi imepata wadhamini wengi. Kama hauna uongozi bora na utawala bora, huwezi wadhamini wakakimbia kwenye ligi yako wakaja kuwekeza. Leo watu wanawekeza hadi kwenye championship, brother. Kwa nini? Ni kwa sababu transparency, accountability, integrity, credibility, hizo zote hizo anazo hizo sifa. Ligi yetu ndio inaonyeshwa mechi zote za ligi kuliko baadhi ya nchi nyingi tu hapa Afrika. Hazionyeshwi mechi zote. Lakini timu zote za ligi kuu Tanzania zinaonyeshwa zote kupitia mwenye haki ya kurusha matangazo live. Mechi zote unaziona kwa wakati. Wadhamini wanamwagika, wanakuja kila kukicha. Mechi zinachezwa usiku na mchana. Viwanja vinakarabatiwa. Halafu nataka Karia afanye kitu gani? Mmefanya mambo yenu hapo, umepeleka timu bila kuwa na waamuzi, mnataka pointi 3. Which is which? So to me, I will stand to be corrected. Kama Karia amefanya makosa, hakuna kosa Karia alolifanya anaendelea kwa sasa. Kila alichokizungumza ajaribu kushtua, kuona watu wanataka nini. Kwa sababu haiwezekani mkaongea mkaongea, mwisho wa siku rais ameongea neno moja tu watu wamejizima. Ile ndio sauti ya rais. Sauti ya rais lazima iwe na mamlaka.
Ya mamlaka.
Toni ya rais lazima ishtue na lazima iwe na majawabu na lazima ilete mjadala. Ndio kila alichokifanya. Kwa pale ameenda kuongea kama rais. Ameacha mijadala, leo watu wanazungumza kila kona na yeye amekaa zake kimya anasikilizia mchezo unaendeleaje.
Kwa Manara kama anataka kuwachoma hivi kuwalimbikiza Yanga.
Manara leo hii Manara anaweza kafungiwa.
Aha.
Kuna kipengele ambacho anaweza kumfungia Manara.
Aha.
Ni mwanachama na ni shabiki.
Ndio.
Kanuni inasema hii inawahusu mashabiki na wanachama.
Mhm. Mhm.
Kanuni ya 47 kuhusu udhibiti wa klabu. Kanuni ya 47 kuhusu udhibiti kwa klabu.
Mhm.
Kwa kila alichokifanya Manara anaweza kafungiwa. Kama labda TFF wataacha tu yapite kwa sababu ya hizi heka heka ambazo zinaendelea, kama ambavyo Ally Kamwe mpaka sasa hivi bango lake la kufungiwa miaka miwili halijatoka kwa sababu ya hizi heka heka za Simba na Yanga, vurugu zile.
Mhm.
Ally Kamwe naye anaponea ponea hapo, unajua Anasema kufa kufaana.
Ndio.
So Ally Kamwe naye alishamlamba rungu miaka miwili, lakini kwa sababu ya Simba na Yanga imeota mbao, basi mambo mazito.
Mhm.
Wanasema kanuni ya 47 inasema
Mhm.
mshabiki atakaye kamatwa akitoa matusi, vitisho, vurugu kuashiria imani za uchawi au ushirikina. Manara hapo kwenye uchawi na ushirikina hapa hajafanya.
Mhm. Hajafaa.
Hapa hayupo.
Aha.
Lakini vitisho kwenye vitisho unamkuta.
Mhm. Aha.
Vurugu, kwa maana anahamasisha vurugu. Sisi kama Yanga tunataka mkutano wa dharura. Tunataka tuanikize tuende kasi.
Chafukwa.
Tunataka sasa hizo yupo hapa.
Aha.
Hapa yupo kwenye hii sheria, hii kanuni ya 47.
Aha.
Nasema na vyovyote vingine ambavyo visivyokuwa vya kimichezo, mambo yote yasiyokuwa ya kimichezo
Mhm.
atachukuliwa hatua za kisheria na akipatikana na hatia atafungiwa.
Aha.
Unanielewa vizuri? Atafungiwa
Aha.
kuingia uwanjani kwa kipindi kisichopungua miezi 3 na kisichozidi miezi 12, kwa maana mwaka.
Mwaka mmoja.
Anza kala mwaka. Lakini Haji alienda pale akasema viongozi wa Yanga wao wanaogopa kuongea watafungiwa. Yeye kwa hiyo haogopi, ameenda amepasuka kwa sababu hata akifungiwa ajali miaka milioni hana shida.
Hana shida.
Anasema hana shida, lakini jina lake sasa hivi maarufu mtaani watu wamemkatia Mr. Nothing to Lose, hana cha kupoteza. Kwa hiyo kwangu kumkosea rais wa TFF Haji Manara amejiweka pabaya, na sasa hivi bana anaomba msamaha kimya kimya.
Kimya kimya.
Anajua ameshafanya makosa. Jaribu kuona sasa hivi anapiga piga tu vijembe. Yaani sasa hivi haongei tena.
Baada ya kuwachoma Yanga.
Mambo yashakuwa mazito. Kwanza amewachoma Yanga.
Aha.
TFF na bodi ya ligi wanajua Yanga wamemtuma.
Aha.
Labda jambo lilikuwa zuri jepesi, Manara ashafanya jambo lilishakuwa zito.
Ndio.
Na always Manara waga anafanya jambo la kuwa zito kwa sababu yeye waga ajali.
Mhm.
Si propaganda? Basi jambo liko hivyo.
Propaganda.
Ila mwisho kabisa naweza nikasema Yanga wasijifanye kwamba wao hawajawahi kutendewa mema na bodi ya ligi na TFF. Wasijifanye na wasijitoe ufahamu. Mguto ameshasema Yanga 2021 walipaswa kushushwa daraja, lakini wakafikiria kwamba wangenufaika na nini wangewashusha Yanga daraja. Na leo hii watu wanaosema labda Simba angeshushwa daraja wangenufaika na nini? Kwa hiyo ni uungwana unatumika, kanuni na yuko pembeni, watu wanasaidia. Simba na Yanga ndio nchi kwenye mpira wetu. Nimemaliza hivyo, ila mwisho wa siku narudia kusema mtakuja tena kunioja hapa. Mimi binafsi nasema Yanga hawezi kupata pointi 3 pamoja na magoli 3 na ataenda kucheza dabi ya Kariakoo. Asipoenda mtakuja tena hapa kunihoji.
Takuja. Lazima tuje.
Lazima dabi atacheza na pointi 3 halambi na magoli 3 halambi, kwa sababu hakukwepo konvoi la waamuzi pale. Hujaona waamuzi wa mchezo pale. Kwa mwisho wa siku Simba wao wamejiweka pembeni, wanasubiria ikipigwe kwenye siku tarehe itakayopangwa, maisha yanaendelea.
Bwana, hayo ni maneno ya mwisho ya Friji Bovu akimaliza kama hivyo ulivyomsikia. Unaweza uka drop kwa ile comment ambayo umelisikia neno ambalo limekutachi sana na neno ambalo umemuelewa zaidi. Mr. Friji Bovu utakuwa umetisha zaidi. Usisahau kusubscribe.